Kwa majina naitwa Abdul Jalil Mohamed Salum, ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya KVZ Football Club. Niko hapa kwa minajili moja tu ya kuongelea swala zima la kocha wetu mkuu Ali Mohamed Amer kung'atuka katika nafasi yake. Kocha wetu ameomba, watu wanatakiwa wafahamu hilo kwa upana. Najua kila mtu kwenye mtaa, vijiji, vijiwe, vibaraza anaongea kwa anavyohisi, lakini ukweli ambao uko wazi, nafikiri watu wanaona kama tumetumia siasa kwenye hili. Hakuna siasa ambayo ilitumika. Kocha wetu mkuu Ali Mohamed Amer ameomba kwa ridhaa yake bila kushurutishwa au kulazimishwa na mtu au kiongozi yoyote ndani ya KVZ kuachia ngazi. Na sababu kuu ambazo zilizompelekea yeye kufanya hivyo kulingana na barua ambayo amewasilishwa kwa uongozi mkuu wa KVZ Football Club ni kuwa ana majukumu, anahitaji muda kwenye majukumu yake binafsi, jambo ambalo watu hawalijui. Kocha wetu mbali na kuhudumu kama kocha, lakini ana majukumu yake mengine binafsi ambayo huwa anayafanya katika muda wa kila siku ambao tuko nao. Kwa hiyo muda ameona ni mchache kule katika majukumu yake, hivyo basi akaamua kwa nafasi yake kuomba nafasi ya yeye kuweza kujiuzuru ili apate muda wa kushughulika na majukumu yake binafsi na majukumu ya kitaifa. Hapana, sio chanzo wala watu wasielekeze huko. Kitu kikubwa ambacho kipo ni kuwa sisi tuna imani na miongoni mwa jambo ambalo yametuuma kama uongozi ni mwalimu kuomba ridhaa hii ya kuondoka, kwa sababu matokeo sio chanzo, kwa sababu timu yetu ndani ya msimu huu tumesajili wachezaji 15 wapya na hawa wachezaji wote ni vijana. Kwa hiyo unaposajili rundo la wachezaji kama hawa wengi na alafu vijana, lazima unahitaji muda wa sawa, unahitaji muda kuweka mambo yakae vizuri ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sio kweli kuwa matokeo ndio yamesababisha yeye kung'atuka, isipokuwa sababu niliyoitaja mwanzo ya majukumu yake ndio imepelekea hivi. Timu kwa sasa itakuwa chini ya kocha wetu msaidizi, kocha Ali Halid Omar. Yeye alikuwa pale muda mrefu, makocha wengi amekuja amefanya nao kazi. Naamini yeye ni mtu sahihi wa kutuvusha katika kipindi hichi kigumu, tukiwa tunaangalia utaratibu mwingine kwa kufanya kama club. Mchakato unaendelea vizuri. Viongozi wamekaa kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaweka mipango vizuri kuhakikisha kwamba tunaleta kocha ambaye bora kama yule ambaye aliondoka. Inajulikana wazi kuwa KVZ ndio timu ambayo inaongoza kuwa na makocha bora katika visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo bila shaka au bila wasiwasi wowote, tutatafuta uongozi, tutafuta kocha ambaye atakuwa na qualification ambazo ni bora na stahiki kwa ajili ya kuiongoza klabu yetu. Mashabiki ni watoe hofu, ni watoe wasiwasi, mashaka na masonono na madukuduku yote ambayo wako nayo. Tunatengeneza kitu kilicho bora, wawe na sisi katika kipindi hichi kigumu, kwa sababu shabiki wa kweli ni yule ambaye anakuwa na club katika nyakati ngumu na katika nyakati nzuri. Wasiwe na sisi tu katika nyakati nzuri, wawe na sisi hata katika muda huu tulivyokuwa katika nyakati hizi mbaya. Kwa hiyo niwasihi wawe pamoja na sisi katika kila hali ambayo tunapitia, na mimi tutarudi na tutakuwa bora zaidi ya hivi ambavyo au zaidi ya tulivyokuwa huko nyuma.